Unajua mimi sijakuja kuambia story. Umesikia Prophet Donovan amesema huko kwao. Mimi nilikuwa huko juzi tu, hatujamaliza mwezi moja. Niliona pesa, niliona magenge, niliona watu wanasumbuana, niliona watu ambao ukimwangalia unasema huyu yake imeisha, lakini leo anahubiri yako haijakwisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu prophet ambaye ametoka hapa Donovan alikuwa anatembea na bunduki kwa kiuno, ako na vijana wamemzingira, kila mtu ako na bunduki,
Kai ati
na Mungu akamuokoa. Ninaomba wewe ambao umesikia sauti ya Mungu, tafadhali fanya uamuzi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jumapili na ngoja kila mmoja afike kanisani, Game Changers Church, tufike pale saa 4 kamili asubuhi tusikie neno la Mungu. Si hapo iko sawa? Si hapo iko sawa? Mungu awabariki. Mungu awainue. Mungu awaonekanie. Na ningependa tufanye maombi yetu ya mwisho. Pastor Dickson kutoka Nairobi anasafiri kesho, ako na huduma pale juu kwenye prisons, anaenda kuombea watu, lakini kabla aende Nairobi, kuja utubariki, utufungie mkutano. Pastor Dickson kutoka Nairobi. Pigia Pastor Dickson makofi. We Moseo, oh, hakuna wa kufanana na wewe. We Moseo, hey, we ni mwema. Hey, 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 hey.
Wewe ni mwema.
Na watu wa Nakuru nao waachwe na neno moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunajua
Kwa sababu pastor akiomba tumemaliza. Wale ambao walinisaidia kubeba hii na tuktuk, tukimaliza mkuje hapa.
hakuna hata
Kwa sababu pastor akimaliza hakuna mtu mwingine anaongea, tumemaliza mkutano.
na watu
Sio iko sawa? Wale wanasaidia kubeba hii hapa hii, mkuje msimame hapa tumalizane saa hii. Bwana asifiwe. Aya, yule ambaye alileta viti akuje hapo tumalizane saa hii. Mungu awabariki.
Wow, Flamingo, tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya upendo ambao umetuonyesha mahali hapa, na ni ombi langu ya kwamba Mungu wa amani atazidi kuwabariki na atazidi kuwatendea mema. Najua ya kwamba tumehubiriwa neno na tukaambiwa ya kwamba God is not done with us yet. Hallelujah. Tunaweza kukuangalia kwa macho ya nje, lakini wakati ambapo Mungu anapokuangalia na macho ya ndani, anaona mtu ambaye ni wa maana sana katika hii jamii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha tuinue mikono zetu juu tunapoenda kuomba katika jina la Yesu. Our Father and our God, in the most precious name of our Lord and our Savior Jesus Christ. Lord, we give you all the praise, we give you all the glory, and we give you all the honor. Thank you, everlasting King, even for ministering to us through your servants, Almighty King, that you sent to us all the way from the land of South Africa, Lord God Almighty, that they, Jehovah God, they may speak of your oracles to us. Thank you for the powerful testimonies that, Lord, they have shared together with us, O God. And we declare in the name of the Lord that even as their testimonies are resonating with the testimonies of some of us, O God, we want to pray in the name of Jesus that let every bondage be broken in the mighty name of the Lord. You are the Lord God Almighty who gave them even the ability to break every bondage by the power of the Holy Spirit. And I want to declare in the mighty name of the Lord that even as your word has entered the ears of your children and entered into our hearts, O God, may your word transform each and every one of us in the name of the Lord. That every giant, Jehovah God, who has been holding on to your people, O God, from tonight, King of glory, their chains are broken, my God. Their chains are broken, King of glory, in the mighty name of the Lord. And your children are set free to go and worship you. Daddy, we thank you. We worship you and we honor you. We speak a blessing on this land of Flamingo in the name of Jesus. May you bless the businesses. May you bless our homes, oh God. May you bless our children, my Father. May you bless everything that, Lord, we touch.
To do in the mighty name of Jesus. We declare our going out is blessed, oh God. We declare that our coming in is blessed in the name of Jesus. We give you glory, Lord. We give you honor for you have done it. Your name be lifted in Jesus' mighty name. We have prayed and everybody said amen. Kwa hivyo Mungu wa amani awabariki sana watu wa Flamingo na azidi kuwatendea mema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo siku ya Sunday tunawakaribisha Game Changers Church, mahali ambapo Mungu atazidi kutubadilishia mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo you are most welcome to the Game Changers Church, and the Lord God Almighty shall do greater things in your life in Jesus' mighty name.